Sisi wilaya ya Nkasi tumepata bahati ya kufikiwa na mradi huu. Mradi huu haujaenda kila wilaya katika nchi, uko maeneo machache, na sisi kama wilaya tumepata hiyo bahati. Kwa hiyo niwaombe wadau wote mlioko hapa ndani, tuchukue mradi huu kama wa kwetu kabisa, tuubebe, tutembee nao, na njia sahihi ya kufanya hivyo ni kutoa ushirikiano kwa wenzetu wa wizara, lakini kwa wote wanaohusika na utekelezaji wa mradi wenyewe. Tutumie fursa ya mradi huu ili tuweze kutatua migogoro hii ambayo mara zote imekuwa ikituandama. Tupange ardhi yetu ya vijiji, lakini tupange ardhi yetu ya miji. Tutenge maeneo ambayo yatatusaidia kwa ajili ya ujenzi wa taasisi tofauti za serikali, taasisi binafsi, maeneo ya michezo ya watoto, mapori kwa ajili ya hifadhi ya wanyamapori, lakini mapori kwa ajili ya hifadhi. Lakini tutenge pia utaratibu mzuri ambao wenzetu watatueleza wa kuhakikisha maeneo yale ya uvuvi nayo tunayalinda na kuyatengenezea utaratibu mzuri. Niwaombe sana ndugu zangu wadau mlioko hapa, lakini zaidi niwaombe waheshimiwa madiwani, watendaji wetu mlioko kule. Ninatumia zaidi nafasi hii kwa sababu nyinyi ndio mnaoishi na wananchi moja kwa moja.
Niwaombe kwa dhati, ninajua mradi huu unatekelezwa katika halmashauri yetu, na nishukuru uongozi kuanzia ngazi ya wilaya, halmashauri, waheshimiwa madiwani kwa jinsi ambavyo mliweza kupokea mradi, lakini pia na kutoa ushirikiano kwa wizara, kwa sababu mradi huu tulipokuwa tunaanza hatukuwa na vitendea vingi vya kazi, mfano magari. Kwa sharti mojawapo ilikuwa halmashauri husika inayotekeleza basi iweze kuchangia vyombo vya usafiri, na tunashukuru kwa halmashauri ya wilaya ya Nkasi mmeweza kuitikia huu mradi na unakwenda vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana na tunaomba wadau tuendelee kushirikiana ili lengo la serikali la kupima kila kipande cha ardhi Tanzania liweze kutimia. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuruni sana, na kama nilivyosema mimi ni